Uniuzie mtoto wako wa pili akizaliwa, then I offer you a TX Prado.
Uko na nini? Uko na mimba ya mtoto?
Tena umepaka kuniuzia mtoto wangu mwingine? Surely.
Siwezi.
I need my baby back. I need my baby back.
Please, please.
Alikufa na umeandika hii message, nani umeandikia?
Huyu hata huyu mtu hata simjui. Huyu hata simjui.
Mbona unanifanyia hivi? God.
Hadi jana.
Wakati hiyo yote.
Hadi saa hii.
Si umesema jana ulikula hiyo 40 million lini?
Ah, ilikuwa nini? After ni two, niko na miaka 2.
Jehova. Mungu wangu. Ni wewe ulinifanyia hivi?
Tulia,
Hapana mami.
Uko na uchungu ya mtoto?
Najua uchungu yako na nakuelewa mami.
Usiniambie.
Nakuelewa.
Usiniambie.
Nakuelewa mami sana na pole sana juu haikuwa nia yangu.
Fanya hivi Joyce, eh? Nataka ufafanue, eh? Tulia, tulia kwanza.
Hapana.
Tulia, eh? Tell us, eh?
Love, love, you showed me is time. I cannot take it for granted. Love, love, you show me, cannot deny.
Eastern TV, bringing you the best from the streets.
Sasa ofisa, mi saa nikiangalia saa yangu, mi naona hata nimechelewa. Ilikuwa niingie night shift na naona masaa yangu imeenda, nitaharibu kazi yangu.
Hata sisi tuko na kazi ya kufanya.
Sasa nitafanya aje nikifutwa kazi?
Tunafanyanga saa zingine 24 hours. Sam pale hata yeye ako na kazi ya kufanya.
Ofisa, lakini nitaelezea aje mkubwa wangu?
Huyu alielezea aje?
Wacha nikwambie, mkifanya hiyo mambo, mkifanya hiyo uhalifu mlifanya, ulikuwa umemwelezea nani? Huyu unamjua huyu?
Ndio namjua.
Okay.
Yule mama tulisaidia ajifungue huko.
Joyce. Unakumbuka hii sura?
Naikumbuka vizuri.
Okay. Kuna vile anatupeleka hivi na hivi. Na anashindwa akiuliza hii mambo ilijulikana aje kwa mtoto kalipotea. Sasa anatuelezea mambo yake ingine hapo. Ni swali kuu. Ikiwa hii mambo imetoka aje hivi hadi ikafika hapa. Huyu ni bibi wa nani? Bibi wa rafiki wako Karanja.
Oh, yule Karanja.
Ni bibi wake, si Si ndio?
ndio mama mtoto.
Nyie ndio mlifanya mambo mkamwipia mtoto.
Yeah.
Fanya hivi. Hebu muelezee aelewe mlijuaje hii mambo inaendelea hivi. Mambo ilifanyika.
Lakini mami pole juu mimi sikuwa.
Kwanza nikuulize. Ni yeye aliconfirm mtoto amekufa, si ndio?
Ni daktari mwenye walikuwa na yeye mkubwa.
Mkubwa?
Ndio.
So huyo ndio alikuwa in charge of huyo mkubwa, si ndio?
Lakini mami,
So far according to our investigation, she's informed.
baba mtoto ni yeye alikuja, Kuna maneno alikuja nayo.
Gani hiyo?
Mimi alikuja akaniambia mumeongea, mmesikizana, tuuze mtoto.
Ha?
Tuseme mtoto alikufa na hivyo sasa ndio ilikuwa.
Aki mama, ni wewe ulinifanyia hivi? Aki Jehova. Mungu wangu. Ni wewe ulinifanyia hivi?
Tulia,
Hapana mami.
Uko na uchungu ya mtoto?
Najua uchungu yako na nakuelewa mami.
Usiniambie.
Nakuelewa.
Usiniambie.
Nakuelewa mami sana na pole sana juu haikuwa nia yangu.
Fanya hivi Joyce, eh? Nataka ufafanue, eh? Tulia, tulia kwanza.
Hapana.
Tulia, eh? Tell us, eh? Wewe mwenyewe uliweza kujua aje mtoto wako?
Mami pole.
Usiniambie pole, unasikia?
Pole, najua uchungu ya mtoto.
Usiniambie pole, unasikia?
Najua uchungu ya mtoto.
Usiniambie pole, unasikia? Ako wapi mtoto wangu?
Unajua uchungu kweli?
Najua uchungu ya mtoto ofisa.
Unajua na wewe ulinifanyia hivi?
Mami najua.
Hehe.
Najua.
Unajua kitu gani?
Niko na watoto wawili. So najua chenye ulipitia.
Uko na watoto wawili.
Najua hata ulipitia CS.
Na mtoto wako umewauza? Umeuza
Sijaiuza ofisa.
Unapanga kumuuza?
Hapana.
Sasa mbona unapenda kumfanyia mwenzako?
Ofisa, lakini sasa bwana yake ni alikuwa na hii maneno yote.
Sasa
Na mami pole sana.
Usiniambie pole, usiniambie pole, unasikia?
Pole sana.
Usiniambie pole, unasikia?
Usikuwe violent.
Pole mama.
Ananiambia pole kitu gani?
Nataka tujue ukweli.
Ananiambia pole kitu gani?
Kaa chini.
Pole mama.
Unajua ile uchungu yenye nilienda through? Unajua ile uchungu nilienda through?
Najua.
Oh, unajua na ukanifanyia hivi. Na ukanifanyia hivi.
Lakini pole, mume wako ni alikuja.
Nimekwambia usiniambie pole saa tena, unasikia?
Kama Karanja ndio bwana yako, yeye ndio alikuja na hayo maneno yote.
Wewe huko unamjua? Huko unajua Karanja ni bwanake?
Ni kupretend tu.
Ni vile. Huko unajua Karanja ni bwanake?
Nilikuwa najua.
Nimemwambia si angeenda kumuuliza huyu mama kama amekubaliana na Karanja.
Ulikuwa unajua na mbona mlinidanganya mtoto amekufa surely?
Karanja aliniambia mumeongea na yeye, mumepanga.
Ungeenda kuconfirm.
Tulikuwa tumepanga.
Kuna venye mlikuwa mumeongea na yeye.
Kuna mama anapanga kuuza mtoto kwa sababu mwenye amechukua 3 years.
Na gai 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 mwathani gai.
You are a nurse na unajua hizi mambo.
Na huyu mwenye tulizika alitoka wapi kama huyo mlinibadilishia?
That's the question, eh? Hata mimi nimemuuliza huyo mtoto mlimzika.
Alitoka wapi huyo mwenyewe?
Sasa unajua ni hospitali kubwa sana. Na sasa watu wengi wanakujanga kujifungua huko. Si watu wote wanatokanga na watoto wao wakiwa uhai. Watoto percentage ile kidogo ni wenye wanakufianga tu huko hospitali.
Na ikufa kuna wenye hawezi claim hiyo pote wanawachana na wanaondoka.
Ndio.
Wacha tuambie huyo mtoto mwenye walizika alitoka wapi?
So hiyo alitoka wapi?
Ofisa, huyo mtoto kuna mama alijifungua na huyo mama akaclaim atashinda akibeba mtoto amekufa na ana shamba yenye anaweza kamzika, akatuambia tu tumdispose tu huko. Na hivyo tu ndio tulifanya. Pia mkubwa alijua hiyo maneno na alitupea hiyo ruhusa.
Kwa hiyo kumzika mwili.
Hiyo ya tulimzika tu huko hosi.
You see the tactics, eh? Huyo mwenye sasa Karanja akuja ku apply tuseme. Sema umwambie aje huyu hatuna hiyo uwezo wa kupepa mwili kuenda huko ushago.
Sio ulichezea.
Tuombe mali hapa hosi.
Aki ukanifanyia hivi. Ukanifanyia hivi ukiwa mama mwenzangu.
Mami pole. Pole.
Usiniambie pole, unasikia?
Pole.
Usiniambie wewe ofisa, uniachilie.
Wewe Joyce.
Uniachilie na usiniguze.
Niwache nifanye hii kazi.
Hapana, unafanya kazi gani?
Sasa nikuache mchape alafu tumwachilie aende. Utapata haki.
Hapana, mimi nataka haki yangu.
Haki haitajulikana.
Mami, najua uchungu ya mtoto.
Huyu ukimuumiza
Najua uchungu ya mtoto na mimi
Hey!
utamtipu.
sikuwa na hiyo mipango. Sikuwa na hiyo mipango hata kidogo.
Hukuwa na hiyo mipango. Alafu mimi siwezi kusamehea.
Mi naomba tu nisamehee.
Mimi siwezi kusamehea. Haki siwezi.
You have to tell us all the secrets about the hospital that you work.
Kuna siri ya hospitali unaficha?
Hakuna.
Ni nani mtoto alienda na nani? Na nani alipeana huyo mtoto?
Unamjua mwenye amebeba huyo mtoto?
Is it you who was in charge on that day?
I was the one.
Okay.
So wewe ndio ulifanya operation?
Tulikuwa na madaktari wengi, manurses wengine watatu.
Na huyo mkubwa wenyu? Unajua kuna mkubwa anasimamia hapo hivi, eh? Kwa hiyo maternity wing.
Na wewe na huyo mwingine nani alichukua mtoto wangu?
Ako involved.
Wewe ulifanyia operation na nani? Because she's trying to cover up. Hutaki kutoa wakubwa wako. Ni nani alikufanyia operation wewe?
Ni huyo daktari mkubwa.
Huyo ndio alikufanyia operation.
Lakini walikuwa pamoja. Lakini mkubwa ndiye alinifanyia
So
Hao walikuwa manasi wangapi hiyo time?
operation. Walikuwa like 6. Yes. Lakini wenye nakumbuka ni huyo mkubwa na huyu.
Walikuwa
huyu ndio ulimwona kama ako in charge of au nurses wengine.
Yes.
Eh?
na yeye
Okay.
Ofisa, lakini sasa mnataka kunibebesha hiyo mzigo yote.
anatuambia alikuwa na
Ni mimi nilikuja.
okay, rahisisha mzigo.
Si ni wewe umesema ni wewe ulibeba mtoto?
You know, eh? Unajua hapa, eh?
Si ulisema ni wewe ulibeba mtoto?
Hapa unaona kama tuko hapa.
Hata hakuna fegu unayemweka.
Hebu kaa hapa wewe.
Hey, hakuna.
Huyu unaona huyu anatupepa.
Leta mtoto wangu.
Unaona
Ofisa, lakini wacha niseme ukweli.
Leta mtoto wangu.
hebu unaongea ukweli.
Wacha tu niseme ukweli.
Sema.
Kaeni chini niwaelezee.
Sikai chini. Leta mtoto wangu.
Unangoja hadi itolee pingu ndio uanze kuongea kweli.
Hey, leta mtoto wangu wewe.
Kuja kaa, kuja kaa hapa. Kuja kaa hapa.
Ah, sikai chini.
Huyu ni wangu.
Wewe uko na mtoto?
Huyu ni wangu.
Afisa, wewe uko na mtoto?
Madam, hebu ongea ukweli.
Achana na mambo ya familia yangu.
Hapana, wewe uko na mtoto.
Sisi tuko hapa tukusaidie.
Hebu niache. Ah, wewe uko na mtoto?
Huyu kuna
Ah, hey,
Joyce, fanya hivi.
kitu ambacho nataka kutoboa.
siwezi tulia.
Kaa chini madam.
Kaa chini.
Hey, kutulia hapana.
Kaa chini. Taenda na hizi.
Kutulia siwezi.
Hapana, wacha nitasema tu ukweli.
Ongea,
Sema chenye unajua
Kaa hapa ueleze. Sema hiyo.
ongea, ongea yote.
basi. Hebu Joyce wachana, wacha
Joyce.
Hapana, ofisa.
kuja hapa.
Joyce, hatufanyangi
Kai.
Fanya hivi, kaa chini tafadhali.
hivyo. Hatufanyangi kazi hivyo. Kaa hapa.
Fanya hivi, kaa chini tafadhali. We have to gather all the evidence na tujue ukweli wote.
Sikai.
Kaa chini tafadhali.
Hiki kitakuingia. So ongea.
Hapana ofisa.
Hebu kaa chini tusikize kile anatuambia, ndio tujue kesi yako tutakusaidia aje.
Sikai. Mwambie alete mtoto wangu.
Hapa kuna jambo. Hebu kaa hapa chini tusikize ni nini.
Na mwambie alete mtoto wangu.
Si unataka usaidike?
Eh, kabisa.
Kaa hapa.
Na huwezi saidika kama uko na ukali.
Hebu kaa hapa.
Nilikuambiaje?
Tuliongea nayo kwa simu nikakwambia aje.
Wewe unajua uchungu ya mtoto ndio nisikue mkali.
Okay, ni sawa.
Si hata sikui mkali. Mi si mkali. Lakini mtoto nimebeba miezi 9 kwa tumbo, alafu anakuja kunibadilishia.
Ni vizuri ako ready
Naishi na kulia
Ako
kuongea ukweli.
nikijua mtoto wangu
ready kuongea ukweli.
She's ready to speak the truth.
alikufa, kumbe ni wao walibeba mtoto wangu.
Kuja hapa, kuja hapa.
Nimeishi kulia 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 mtoto wangu.
Pole mami,
Tunaelewa mama.
Ah!
naomba
Tumesema pole
Ah, madam, hapana.
unisamehe.
Unaniambia pole?
Naomba unisamehe tu juu mimi sikuwa kwa hiyo
Hapana. Hebu achana yeye.
Unaona ile maneno she's very emotional.
mpango. Karanja alikuja na hiyo maneno yote.
Hey, Karanja kitu gani? Wewe, si uko na watoto?
Kuja hapa.
Madam, hebu kaa chini.
Uko na watoto?
Niko na watoto ya.
Kuna watoto.
Uko na watoto? Oh, na ukakuja ukaambiwa na ukakubali, si ndio?
Aki pole sana. I feel your pain. Naomba tu nisamehe.
Hey, unafiru kitu gani?
Najua uchungu ya mtoto.
Unafiru kitu gani?
Mi nimezaa pia.
Sawa?
Hey.
Mimi kuna kitu nataka kuelezea.
Kuna kitu nataka kuelezea tafadhali Joyce. We are gathering evidence. Tafadhali.
Daktari sasa, lakini ujue mmeniharibia siku yangu.
Oh.
Nilikuwa nafaa ni report.
Tumekuwa, hebu usiongee hii kitu ya mambo ya
Kujaharibika.
Kazi,
Usiongelee
siku wewe.
oh, kazi ni ya maana.
wewe.
Kwa hivyo kazi ni ya maana, si ndio?
Unanipepa aje wewe?
Hey, hey, hey.
Ati umeharibiwa siku, umeharibiwa siku na nani hapa?
Kazi ni ya maana kuliko mtoto wangu, si ndio?
Hebu kaa hapa chini.
Mami, naomba ukuwe mpole na nielezee chenye ili happen.
Elezea.
Kaa chini.
Ongea, ongea, ongea.
Kaa chini hapa.
Kaa chini na wewe Joyce.
Ongea.
Kaa chini.
Kaa chini hapa.
Na by the way, from this moment, usituambie mambo ya kazi zako za takataka.
Kaa chini. Hebu kaa chini. Sisi tuko na kazi pia za kufanya.
Kaa chini.
Sasa nikiharibu kazi yangu nitalea watoto wangu aje?
Ongea haraka. Si haribike. Oh, wewe ukichukua mtoto wangu huku unaniharibia.
Nitalea watoto wangu, nitapata wapi kazi ingine?
Na ukiwekwa ndani hiyo kazi zitaharibika sana.
Sasa mtaniweka
Unafikiria tumekuajilia hivi?
Hebu speak the truth.
Huyu hata
ndani aje na Karanja?
Acha nikwambie.
anafaa afungwe kabisa huyu.
Kaa chini Joyce.
Ah.
Kaa chini.
Na wewe ofisi usiniambie nikete, unasikia? Usiniambie.
Tunataka kukusaidia.
Wewe hujui uchungu wa mtoto.
Joyce, acha kubishana na kila mtu. Sawa Joyce.
Wewe.
Tukianza kubishana huku nini kitaendelea?
Ah, siwezi nyamaza.
Tuanze kupigiana kelele tuone kama kuna kitu kitaendelea huku.
Juu mtoto ni wangu, alipotea si wenu.
Mami, najua hivyo,
Tunaelewa.
Mi nataka haki yangu.
tunaelewa pia, si ni wazazi.
Kwanza wewe usiniongeleshe, unasikia?
So usimuaddress, unataka uniaddress eh?
Usiniongeleshe, unasikia? Hehe.
So talk. Ongea. What happened?
Hehe.
Nini unaficha?
Ofisa, ilikuwa hivi. Huu mama alijifungua mtoto na mtoto wake alikuwa hai. Na sasa venye alijifungua, baba mtoto alikuja na akaniambia tufanye biashara kidogo hapo.
Okay.
Lakini ofisa, mi nasema tu ukweli, mi usiniweke ndani, ili tu kusema ukweli yangu.
Ati usiekwe ndani, usiekwe ndani. Usiekwe ndani, si ndio?
Chini, hebu speak.
Jitete.
Wacha kutuambia venye tutafanya ama
Usiekwe ndani, si ndio? Hehe.
mambo ya utawekwa ndani usiwekwe ndani, hebu achana nayo. Tuambie.
Hiyo tutaamua
Hehe.
Tell us the truth.
pale mbeleni. Inategemea na vile eh? So,
Sasa wakati baba mtoto aliniambia niseme mtoto alikufa, huyo mtoto hakukufa, aliuza mtoto. Na sasa mi
Yeah.
Ati ulifanya nini?
Na tumeconfirm vizuri sana.
Ati mlifanya nini? Hebu rudia.
Karanja aliuza mtoto na mtoto alikuwa hai.
Hey, unasikia?
Tulikuwa na hiyo confirmation.
Ofisa, sasa mi nimesema ukweli,
Unasikia?
So
Aya, umesema kweli.
nataka kwenda.
Mliuza mtoto wangu pesa ngapi?
hapana. Unajua hujaongea ukweli. Mlifanya biashara na nani?
Mliuza mtoto wangu pesa ngapi?
Kwa hospitali.
Hey, hebu ofisa ondoka.
Wewe tulia.
Hebu ofisa ondoka. Hey, siwezi tulia.
Si unataka mtoto wako?
Hey, nataka mtoto wangu.
Niwache nichape huyu alafu hiyo kesi iishie hapo. Huyu tumpeleke hospitali tumwandikie P3.
Ah, nitachapa na afungwe.
Unajua ukimuumiza sasa hii.
Nitachapa yeye na afungwe.
Yeah? Sasa hii ni tu ni suspect. Sawa. Hatujajua kama ni guilty or not guilty.
Suspect si ameongea ukweli yote?
Yeah.
Si ameongea ukweli yote?
Ameongea kweli, lakini we are not the one to judge. Eh? Mimi naweza muarrest.
Hey, ha, who to judge?
Alafu afike kotini
Ofisa, mi usini arrest.
Who to judge?
atafute lawyer aajiliwe. Ngoja tufuatilie kesi, tutafute evidence.
Hey, Jehovah.
Sasa ofisa,
Kaa chini.
Hey, hey.
Ulifanya nani? Biashara kama hiyo huwezi fanya peke yako. Is fine.
nilikuwa na baba ya mtoto
Na nani mwingine?
Si uongee. Unanyamaza nini? Unanyamaza nini? Si uongee?
Na nani mwingine?
kimami,
Eh, kai kwanza ananiita mami. Wewe.
Na nani?
Unaniita mami? Hey.
nilikuwa na nasi wengine wawili,
Kuna nurse wengine.
Hey.
ndio
And then so that means ni wote mlifanya biashara. And then ni wote watatu mmesema nurse wengine wawili na ama ni wewe na mwingine mmoja, ni wawili.
ni wawili,
Haya.
Mkauza mtoto wangu.
sio sisi.
The one in charge.
Mkauza mtoto wangu. Sio wewe. Si umesema ni wewe?
The one in charge pia ni huyo mkubwa wetu pia alikuwa.
Hey.
Sawa. Umesikia?
Daktari lakini
Hebu kaa hapa chini.
Wewe.
huyo daktari mkubwa pia alikuwa hapo.
Wewe.
Okay.
Hey.
Simamia.
Siku tulikuwa hivyo hadi na baba mtoto. Nimesema ukweli yangu.
Alafu nikuulize, na mbona kwa simu ya Karanja?
Umesema uko. Hey.
Niwe sasa umeongea naye sana. Niwe unaonekana sana. So that means you are the master plan.
Nilikuwa nikimpigia
Au wengine uliwaingiza kwa hiyo kazi? Ama ni baba mtoto alikuwa anajua na huyu mwingine mkubwa wenyu?
Hey, hey, hey.
baba mtoto, tulikuwa tukijuana na yeye na baba ya mtoto juu tulikuwa tukifanya biashara na yeye miaka imepita. Kwanza ndio tulijuania na yeye, na wakati alikuja akaniambia ni kuna biashara nataka tufanye.
So ni alikuja direct. Na huyo mkubwa wenyu aliingia chama, alikuwa ameongea naye pia.
Huyo mkubwa hakuingilia ile sana.
Lakini alikuwa anajua chenye kinaendelea, alikuwa anajua chenye kinaendelea.
Alijua juu yeye ni mkubwa wa hiyo hospitali.
Okay. Huyo mkubwa bado anafanya kwa hospitali ama aliondoka?
Hayuko huko, ni kama alipewa transfer.
Alipewa transfer. Lakini hujui mahali alienda ama unajua?
Hey.
Na mtoto alikuwa anachukuliwa, alikuwa ananunuliwa apelekwa wapi?
Unaweza kuwa unajua mtoto alikuwa ananunua, alikuwa anapelekwa wapi?
Kuna mama alikuwa akikuja huko hospitali ndio niliona alimpatia.
Wewe uliona huyo mama?
Ndio, nilimuona.
Na ni mama akiambiwa simama hapa utamjua.
Siwezi mkumbuka vizuri,
Ujue ni 2 years ago, around 2 years ago, eh?
lakini huyo mama yeye hukuja hii hospitali sana.
Okay, ni mtu ukiona ni familia.
Ya, ni familia sana kwangu.
Huyu mkubwa wenyu.
Hey, hey.
Mtoto alikuwa kijana au msichana? Confirm that.
Alikuwa mtoto wa msichana. Alikuwa amepata kasichana.
Hey. Kai mwathani.
Na you can confirm huyo mtoto kabisa alikuwa huyu mama kwanza nataka uweke kitu kwa clear.
Kai. Kai. Kai.
Huyu mama alijifungua mtoto wa msichana akiwa uhai.
Ndio, alikuwa uhai.
Hey.
Lakini alipata kubadilishwa.
Mkambadilishia.
Babake alisema hivyo ati hakuwa anataka mtoto.
Hey, akasema.
So it's this way, eh?
Yeye akasema hakuwa anataka mtoto na ukasikiza.
Aliniambia hadi wewe huku
Sam, eh?
Utalala ndani kama yeye.
unataka mtoto.
Ukasikiza.
Hata wewe alisema
This is our case.
She has a case, she has a case.
huku unataka mtoto.
Yeah.
Ukasikiliza ukiwa mama.
Huyu ni mgeni wetu leo.
Hata anafaa apelekwe.
Mami pole.
And then kuna tulia.
Ati kai, ati mgeni mwenye aliua mtoto wangu, mgeni.
Nimesema huyu ni mgeni wangu kwa pale kwa polisi, kwa sel, kwa polisi.
Ni mgeni wetu kwa cell, anapelekwa cell.
Sisi tunawaita wageni, hata bwana wako ni mgeni wetu.
Hapana.
Utalala ndani, hebu niachilie.
Ofisa, hapana.
Nimesema huyu ni mgeni wetu huko.
Hebu niachilie.
We have a new guest.
Ofisa, simple sana.
Hebu niachilie.
Fanya hivi.
Sam, iko hivi.
Tunaenda police station, fanya hivi.
Ametaja
Toa simu yako, pigia wakubwa uambie that wachana yeye, wachana.
Hey. Acha kwanza nimchape.
tulia.
Achana yeye madam.
Nakwambia huyu
Fanya hivi, madam.
Pole mami.
atamuumiza ukimwandikia B3.
It's very simple.
Unaniambia nitulie, wewe unajua uchungu ya
Madam,
Kwa hivyo
mtoto.
Mami pole.
it's clear.
Usiniite.
Fanya hivi.
Pole sana.
Hey, hey.
tunaenda station,
Piga simu, waambie wakubwa wako leo uingie job.
eh? Na usipeane any excuse, mwambie tu umekuwa held up kidogo na
Simple sana na ulete na madam, nisaidie na nini yangu tunaenda police station. Hebu tuongoze.
Lakini ofisa,
Mimi huyu hebu kwanza nipe ruhusa.
as a lady, I respect you, eh? Na
Hebu nipe kwanza ruhusa.
Wachana yeye madam, wachana yeye.
sikuexpect utoroke.
Huyu nitaua.
Tutatembea
Wachana yeye.
Huyu
vizuri
Mambo ya kuua
nitaua.
hadi kwa station, eh?
achana yeye. Tuende kwa police station
Hehe.
baba mtoto ndio alikuwa
ukaandikishe statement.
And then umesikia
anafaa afungwe.
Upige simu that fanya hivi madam, ongoza,
hapo kuna point nyingine nzuri, kuna
Baba mtoto ndiye
chukua
mkubwa wako.
alikuwa anafaa afungwe.
bagi yako twende.
Acha nipigie mkubwa wangu simu.
Chukua bag.
Utapiga tukienda, you have
Upige simu kitu gani?
Wachana yeye apige simu aseme
a right, eh?
Upige simu kitu gani?
ako na right ya kupiga simu.
Kuna right.
Chukua bagi yako tafadhali.
Wewe utazindikiza tu.
Twende.
Bwanako ashatangulia huko, sawa?
Twende.
Wafungwe wote na mimi nataka mtoto wangu.
Do this, eh?
Sitaki kitu kingine, nataka mtoto wangu.
Do this, eh? Call useme uendi nini? Uendi kazi.
Na usipeane hapana.
Hapana ofisa, mimi sitaharibu kazi.
Love, love, you showed me is time. I cannot take it for granted. Love, love, you showed me, cannot deny. Eastern TV, bringing you the best from the streets.